Babako bwana, sasa kwa kitapangalia haya mabese hapa tunachapa ni kusudi tu tuweze kukufundisha upate kutuelewa mzuri au kuelewa yale ambayo maandiko yanashuhudia. Najua hapa tunaona simba ya mabawa, dubu, chui na hii nyama hapa yenyewe ana nini jina. Sasa je, Biblia ndiyo ambayo inazungumza hizi habari zenye ziko hapa hivi? Ndiyo. Sasa tega mzuri usikie. Maana hizi habari za tuko tunazifundisha haiko bure. Tunaona kisi Mungu alifunua mambo ambayo leo tunaishi. Na Mungu alifunua kutoka zamani na manabii wa kale, Mungu akawafunulia jinsi leo tunaishi. Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Angalia Danieli sura 7.
Kitabu cha Danieli sura 7 na mstari wake wa kwanza, naisoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Naam, inasema hivi: katika mwaka wa kwanza wa Belsazari mfalme wa Babeli,
Katika mwaka wa kwanza wa Belsazari mfalme wa Babeli,
Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake juu ya kitanda chake.
Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake juu ya nini ya kitanda chake.
Alafu akaandika ndoto.
Belsazari mwaka wake wa kwanza anakuwa mfalme. Kisha hapo Nebukadneza kupigwa na Mungu, yeye anatawala mwaka yake ya kwanza kungali tawala. Mwaka Daniel alipataka nini? Hii ndoto. Shuka chini.
Halafu akaandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya maneno haya.
Ndiyo. Ndiyo.
Danieli akatoa maneno na kusema, nimeona katika maono yangu ya usiku, na tazama,
Nimeona katika maono yangu usiku natazama.
pepo nne za mbingu zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa, na nyama wakubwa wane wakapanda toka baharini,
Na nyama wakubwa wale wakapanda toka baharini, 1, 2, 3, 4, wote wa namna mbalimbali.
wote wa namna mbalimbali.
Pale pale.
Wa kwanza alikuwa kama simba,
Nyama wa kwanza alikuwa kama simba,
na alikuwa na mabawa ya tai.
na alikuwa na mabawa ya tai.
Niliona mabawa yake yamefutua manyoya, na alinyanyuliwa juu ya nchi na kusimamishwa juu ya miguu miwili kama mtu, na alipewa moyo wa mtu.
Ndiyo. Ndiyo. Na alipewa moyo wa mtu. Amen.
Amen.
Shuka pale.
Na tazama nyama mwingine wa pili kama dubu, naye alinyanyuliwa upande mmoja,
Nyama mwingine wa pili kama dubu. Tunaona hapa amenyanyuliwa nini? Upande mmoja,
na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwa kinywani mwake katika meno yake
1, 2, 3. Hapa ukiangalia mzuri unaona kwamba hii nyama idubu ilikuwa nini? Na nini? Na mifupa mingapi?
mitatu kinywani mwake.
Mitatu ya mbavu. Kwa wapi? Kichwa chake. Twende.
Wakamwambia, simama, kula nyama nyingi.
Wakaambia nyama, simama. Kuna nyama nyingi.
Nyuma ya maneno haya niliangalia na tazama, mwingine kama chui aliyekuwa na mabawa manne ya ndege juu ya mgongo wake, na
Mwingine kama chui. Ndio, 1, 2, 3, 4. Mabawa ngapi? Mane ya ndege.
nyama yule alikuwa na vichwa vinne vile vile,
1, 2, 3, 4. Vichwa ngapi? Vile vile vile.
akapewa mamlaka.
Akapewa nini? Mamlaka.
Nyuma ya maneno haya nikaona katika maono yangu usiku, na tazama,
Nyuma maneno haya Danieli akaona katika maono yake ya usiku, tazama,
nyama ya aina ya kuogopesha
nyama aina ya kuogopesha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mkubwa,
na mwenye nguvu, mwenye uwezo mkubwa, akakuwa na meno ya chuma, akakula na kuvunja vipande vipande,
akakuwa na meno ya chuma. Nyama hii ikakula na kuvunja pande pande,
akakanyaga baki kwa miguu yake.
akakanyaga na madeshe kwa miguu yake yenye bakete faili ikakanyaga nini kwa miguu yake.
Naye alikuwa mbali na nyama zote waliokuwa mbele yake,
Hii nyama ya nne ilikuwa mbali na zingine zote kwa wapi mbele yake.
naye alikuwa na pembe 10.
Naye alikuwa pembe ngapi? 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Twende.
Nikaangalia sana
Danieli angalia sana pembe zile.
pembe zile, na tazama, pembe nyingine ikapanda katikati yao,
Pembe nyingine kapata wapi? Katikati yao.
pembe kidogo mbele yake tatu za pembe za kwanza ziliongolewa kabisa.
Pembe kidogo. 1, 2, 3. Sokolo kabisa.
Na tazama, katika pembe hii yalikuwa macho kama macho ya mtu,
Katika pembe hii ilikuwa macho kama macho ya mtu,
na kinywa kinachosema maneno makubwa.
na kile kinasema nini? Maneno makubwa. Amena.
Amen.
Maana hapa nasoma iko lecture. Hayakuwa ndo maana.
Ya hii maana ya hii ndoto yenye Mungu anafunulia nabii Danieli. Amena.
Amena.
Sasa tuelewe maana yake. Twende 15.
Basi mimi Danieli, roho yangu ikahuzunishwa ndani ya mwili wangu, na maono ya kichwa changu yalinifadhaisha.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Nikakaribia mmoja waliosimama pale na kumuuliza maana ya kweli ya maneno haya.
Twende pale.
Hivi akaniambia, akanijulisha tafsiri ya maneno haya.
Hivi akaniambia, Twende pale.
Nyama hawa wakubwa walio wane
Nyama wakubwa walio wane
ni wafalme wane watakaotokea duniani.
Aziko nyama, ni wafalme wane watakaotokea wapi? Duniani. Amena.
Amen.
Tume chini.
Lakini watakatifu wake aliye juu watapokea ufalme na kumiliki ufalme milele, ndiyo milele na milele.
Watakatifu watapokea Ndiyo. Amena.
Amen.
Yaani Mungu anaambia Danieli ya kwamba hizi nyama zinapo naona haziko nyama, ni wafalme wane, nyama tu ni semboli au ni uwezo yenye kusymbolize uwezo wa kifalme. Amena.
Amen.
Na hizi falme, ndugu mpendwa, ziko yani ni ya maana sana tuelewe, ili tupige kujua sie tuko kwa falme gani na kazi gani ambayo falme inafanya kwetu. Amena.
Amen.
Sababu haiko tu bure bure. Mungu anaambia Daniel nabii anamfunulia hii siri. Amena.
Amena.
Na kaambia Danieli wakati anafunulia haya maono uyafunike, uyaweke. Ni maneno ambayo ni ya siku mingi ambazo ziko kwa mbele itakuya. Haikukuwa maneno ya wakati wa Daniel. Yaani kuna sehemu ilikuwa ya wakati wa Daniel. Amena.
Amen.
Na ingine mambo ilikuwa mambo ambayo lazima yatokee apres siku mingi. Amena.
Amena.
Hapa kumwambia kwamba hii simba uliyoona, amena, ilikuwa na mabawa ya tai, mabawa ya eagle.
Amen.
Kwa kama yaani ndege nguvu yake nini? Mabawa. Sasa ndege iko na mabawa, ina uwezo ya kuruka na kufika mbali. Amena.
Amen.
Hii simba ni utawala wa Babeli. Babeli iko troisième grande puissance mondiale. Kisi leo Marekani iko. Amena.
Amen.
Na hii Babeli, Babylon ilikuwaka ufalme ambao ilikuwa na mamlaka juu ya dunia. Amena.
Amen.
Kisi leo Amerika iko falme juu ya dunia. Babeli ilikuwa puissance. Amen.
Amena.
Na kiunabii Mungu alikompare sasa nini na simba. Donc ilikuwa puissant, ilikuwa na force ya kudomine zingine falme. Amen.
Amena.
Utawala wa Babeli kiorigine yake ni falme ambayo ilianzilishwa na Nimrodi. Amen.
Amena.
Ambaye alitoka muzao wa Kushi. Amen.
Amena.
Angalia Mwanzo 18 yake.
Mwanzo 14.
18.
18.
Ndiyo.
Naisoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Naam, inasema 18.
Ndiyo.
Kushi akazaa Nimrodi.
Kushi akazaa Nimrodi.
Yeye alianza kuwa hodari duniani.
Yeye anaweza kuwa hodari duniani.
Alikuwa hodari kuwinda mbele ya Bwana.
Ndiyo.
Kwa hivi kama Nimrodi.
inasemwa Nimrodi
hodari kwa kuwinda mbele ya Bwana.
Ndiyo.
Na mwanzo wa ufalme wake ulikuwa Babeli na Ereki na Akadi na Kalne kwa nchi ya Sinari.
Ndiyo. Ulikuwa Babeli Acha pale vile. Amen.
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 Ba frère ya moi, mais problème c'est quoi? Tukiongea juu ya race noire ya watu weusi. Amena.
Amen.
Huyu ni Nimrodi. Alikuwa mtu ambaye alitoka, amena, kwa watu weusi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Babeli. Tukiingia kiurefu, najua mambo ya mingi juu ya politike ya mablanc wanataka kufunikia race noire. Amena.
Amen.
Yaani wakaita kama ndogo ni yenye haina nini valeur, lakini siko kule kote. Amen. Huyu ni Nimrodi, mtoto wa Kush. Amen.
Amen.
Ndio mwanzilishi wa hii falme Babeli. Inapatikana wapi? Kuanzia. Amen.
Amen.
Babeli ilikuwa falme lakini ilikuwa bado haijakuwa puissance mwaka yenye mamlaka juu ya dunia mzima. Ilikuwa kuwa na mamlaka juu ya ulimwengu mzima wakati ya mfalme Nebukadneza. Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Ilikuwa niko na kuongelea kwanza mnamna ya mwili pia na mkiroho, kwa kazi ambayo hii falme ilifanya.
Amena.
Amen.
Juweko tu bure tu. Mungu kufunulia Danieli hii ndoto ili tufike mpaka na sie kwetu leo tuko wapi? Tuko position. Tusinaswe. Jumba zetu wa zamani wategewaka mitego ya mingi banasu. Amen. Wa mingi bakanasiwa.
Amen.
Na sie leo kuna mitego ambayo tunategewa nayo. Ba mingi bako tayari yani kutumbukia mitego ambayo leo imetegwa. Amen.
Amen.
Hii falme ndoli kama taka Waisraeli ikapatia mutumwa, ikabana wana wa nyumba ya kifalme wakina Daniel, amena, wa Anania, wa Azaria na wa Misaeli.
Amen.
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 Ni falme ya Babeli, falme ya mfalme Nebukadneza. Mungu alimwachia akampea mamlaka, uwezo ya kutawala dunia mzima, na akatia Waisraeli mutumwa wake. Huyu mfalme wa hapa ndo alisimamishaka sanamu ya mikono 60. Amen.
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 Mikono 60, yani à peu près 30 mètres. Amen.
Amen.
Amen. Au moyenne 30 mètres.
Amen.
Eza nini kusimamisha? Maana tunaongea mikono 60, tunaongea mfrasa ndo inasema nini kute. Kute iko na 45 à 55 cm. Amen. Yaani ilikuwa ndefu.
Amen.
Sanamu ambayo hii pale za nini simamishi na ikaoblige monde mzima, watu wote baabudu hii sanamu yake. Najua kimaandiko waliopinga ambao wanaitwa Shadraka, Meshaki, Abednego walipinga wakatupiwa katika tanuri ya moto. Mungu akaokoa. Ni katika utawala wa mfalme gani? Nani? Nani? Nebukadneza. Amena.
Amen.
Huku Babeli waliweza kuamuru hao vijana watatu, amen, pamoja na Daniel wafundishiwe lugha na elimu ya Ukaldayo, yaani wawatoshe elimu ya kimungu, wapatie elimu yao ya huko Babeli.
Amen.
Amena. Na huko hivyo wakawempoze majina. Kuko majina ya mingi hapa leo banaipanga watoto Shadraka, Meshaki, Abednego, haiko ndio majina yao ya asili. Ile majina Shadraka, Meshaki, Abednego, Belshaza ilikuwa majina ya miungu ya Babeli yenye bakapeaka hao vijana, wakapea Anania, Azaria, Misaeli na Danieli, wakawapea majina Shadraka, Meshaki, Abednego, bakampea Danieli Belshaza. Angalia kwanza Danieli 4:8. Sikia Belshaza alikuwa nani? Twende.
Naisoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amena.
Kate witi Danieli.
Ndio.
Lakini mwisho Danieli aliingia mbele yangu, jina lake lililokuwa Belteshaza, sawasawa na jina la Mungu wangu.
Belshaza. Nasikia jina linataka nani? Danieli Belshaza. Ilikuwa jina nani? Ya miungu ya mle Babeli. Amena.
Amen.
Tu balikuwa mtumwa bakampozea majina Belshaza. Pengine Anania, Azaria na Misaeli bakapata jina Shadraka, Meshaki, Abednego. Angalia Danieli 1:8. Nikwambia wewe mwenyewe hapa hivi. Ambaye mtoto wako bataka jina Shadraka, Meshaki, Abednego.
Witi Danieli nasema.
Sikia majina yao ya asili ilikuwa majina gani? Twende pale.
Naanza 7.
Ndio.
Na mkubwa wa matowashi akawapa majina kaita Danieli Belteshaza, na Anania Sadiraki, na Misaeli Mesaki, na Azaria Abednego.
Twende pale. Anania Sadiraki, Misaeli Meshaki Unasikia? Ni majina ya nini kuimpose. Bakapata nini majina yenyewe haikuwa ya kwao. Tu ni trace yao baipoteze. Basijulikane kama banani Bayahudi. Amena.
Amen.
C'est comme si leo mtiro shetani anavika watu majina tu basijulikane, bapotee trace ya Eglise de Christ. Amen.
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 Sasa benye banatambua bebako na neema ya Mungu ndani yao, batatambua no, hii majina tunapigwa hapana, haiko tu majina kabisa ambayo lazima sisi tupeleke. Najua mtaongea wakati nitakapofika kwenye nyama ya ile. Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Je, unapeleka jina yako ya asili au jina ya Mungu au kana jina tu yenyewe sasa tu nini wewe nikupatia babaka impose. Haleluya.
Amen.
Basi mtu sema wewe unasema mimi niko mporo. Uko basi mporo ndio Mkristo.
Question.
Amen.
Amen.
Ni jina ya kuvikwa. Amen.
Amen.
Oh, niko Mkatolika.
Ni jina ya kuvikwa. Oh, niko Branham, ni jina ya kuvikwa. Oh, niko Literie, ni jina za kuvikwa. Kisi vile wenzetu huko Babeli, nini kuvikwa majina. Na leo watu wanavikwa majina. Tega mzuri masikio hapa, utatuelewa mzuri. Mungu akusaidie, apatie masikio ya roho upate kuelewa. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ala kiunabii ikaonekana kwamba hii nyama fanya nini, ikafutuliwa nini? Manyoa. Yaani kapunguziwa nguvu. Hapa ni wakati Mungu akapiga Nebukadneza, akaenda mpori, akala majani kama ng'ombe dume kwa muda wa miaka 7. Amen. Mtoto wake akatawala.
Amen.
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 Kuonekana ufalme wako nini kupunguka. Yaani ikapewa nini moyo wa mtu. Moyo ikatoka mwile puissance yake ya animal ya na force ya kuruka kwa yaani ikawa na uregevu. Yaani ikapunguka kimamlaka, kiufalme ikapunguka. Amen.
Amen.
Maana mtoto wa mfalme Nebukadneza kulingana na Biblia akaenda akashika vikombe vya dhahabu vya baba yake alitoshaka hekalu ya Mungu wapi? Yerusalemu. Wakati alipiga Israeli akaingia mpaka hekalu ya Mungu, wakachukua vikombe vya dhahabu vilikuwa wapi? Mule hekalu, akapeleka wapi? Mpaka Babiloni. Yeye akavichunga. Yeye akataka nini? Kuitumikisha. Na mtoto wake sasa tawala, yeye akavitumikisha. Akapiga pombe akalewa na watu yake pale pale, akawa mkono andika mene mene tekel peres. Hakujua maana yake. Ikabidi waite waganga, wachawi, wafumu, watu wote ambao aliwategemea katika ufalme wake, ambao walijua kufahamisha mapepo, wakuje kumtafsiria ndoto yake, wamwambie nayo, wakashindwa. Ni pale Danieli akaitwa ili aje kuleta tafsiri ya ndoto ya mfalme Belshazzar. Sikia Danieli akapana maana gani? Danieli 5:5.
Na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene mene tekeli na peresi.
Ndiyo. Mene mene tekeli na peresi.
Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu amehesabu ufalme wako na kumaliza.
Ndiyo. Mene,
Tekeli, umepimwa katika mizani nao umeonekana kuwa umepunguka.
Tekeli, Shika pale.
Peresi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Waperesi.
Peresi, Ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na nani? Na Waperesi. Amena.
Amen.
Shika 30 yake.
30 inasema hivi. Usiku ule ule Belshazzar mfalme wa Kaldea aliuawa, na Dario Medi akapokea ufalme, naye alikuwa na miaka karibuni na 62.
Usiku ule ule Amena.
Amen.
Belshazzar usiku akauawa na Dario Medi akapokea ufalme. Alikuwa na miaka makumi sita na ngapi? Na mbili. Karibuni sosandeza yenye alikuwa naye. Amen.
Amen.
Yaani ndio hii tumbo. Tunapoangalia kwanza hapa hii simba ndio hii kichwa hapa. Amen. Ya dhahabu. Ndoto ya mfalme Nebukadneza. Hii tubu hapa. Amena. Ndio hii mikono ya fedha hapa. Amen.
Amen.
Sasa hii tubu ikaonekana kwa nini? Na mbavu ngapi? Mbili. Pale tatu. Mbavu ngapi? Tatu. Moja, mbili, tatu. Hizi mbavu tatu, amena, Ni mamlaka ya trois grandes puissances zilitanguliaka mbele yake.
Amen.
Puissance ya kwanza ya Egypte. Egypte ndio ilikuwa pays puissant. Amen.
Amen.
Monde entier mzima ndio ilikuwa grande puissance ya kwanza dunia. Amen.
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 Shangilia Yesu Kristo.
Anastahili milele.
Egypte. Amen.
Amen.
Puissance ya kwanza dunia ilikuwa ya Wanuari mdunia Egypte. Teknolojia ya kwanza kubwa mdunia ya Egypte ilikuwa pays yenye ilikuwa na teknolojia kubwa mdunia. Amen.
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 Ndio parmi hizi trois côtes hapa. Ya kwanza ni Egypte. Kote ya pili kwa Assyria. Ya tatu Babylon. Amen.
Amen.
Yaani hii tupu itaweza kuwa na pouvoir ya trois grandes puissances mondiales. Amen.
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 Hii tupu ilikuwa yani mkono mmoja ulikuwa juu, mwingine huko wapi? Chini. Yaani ilionekana kwamba hii ni nchi ngapi? Nchi mbili ambazo zitumika pamoja, Media na Persia. Amen.
Amen.
Na hizi nchi ikaonekana moja ilikuwa na nguvu kuliko wenzake. Amen.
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 Ikaambiwa kwamba simama, kuna nyama nyingi.
Yaani tawala sana. Hii utawala wa Media Persia unataka tawala muda mrefu. Hii ndio falme tiaka ile wakati ya banani ya ba Mordekai ni katika huu ufalme. Amena.
Amen.
Wakati ya ba Ezra ni huu ufalme. Wakati ya ba Esteri ni katika huu ufalme nini? Wa Media na nini na Persia. Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Na huu ufalme ndio unataka permettre kuruhusu Israeli ile wapi kwao kwenda kujiprepare kwa ajili ya ujio wa Masia. Amena. Kwa ajili ya kuzaliwa kwa nani?
Amen.
Kwa Masia. Amena. Baende bajenge mji wao na wajenge nini mzuri tena nini hekalu yao.
Amen.
Amena.
Amen.
Bajitakase kwa ajili gani ya kuja nani? Masia atakayezaliwa. Amena. Ni ufalme, ni katika ufalme wakati wa Tiro.
Amen.
Amena. Ndiye ambaye akawaruhusu.
Amen.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa tunapotoka huu ufalme utawala miaka mingi depuis 539. Amen. Ndio ilikuwa mwisho ya utawala gani wa Babeli.
Amen.
Huu utawala ukatawala mpaka miaka ya utawala muda mrefu mpaka 333. Amen.
Amen.
Yaani ulikuja kupinduliwa na utawala wa Greece. Ndio hii hapa niko nakuongelea mambo yenye Mungu anataka tabiri. Haya mambo yalikuwa bado hayajakuwa. Mungu anaambia Danieli. Amena.
Amen.
Kudunia mtokeaka kisha Babeli kutokeaka falme ya dubu. Amena.
Amen.
Kutokeana dubu, valere ya dubu na simba na chana yako valere nini ni simba. Na kutokea kutokea falme ndogo na itapinduaka hii falme kubwa ya simba. Amena. Ndio maana ukiangalia hapa hii dubu ndio hii mikono gani ya pesa.
Amen.
Ukiangalia valere ya dhahabu na pesa sio moja. Amena.
Amen.
Na hii utawala wa chui. Chui ya vichwa ngapi? Vichwa vine, moja, mbili, tatu, nne. Mabawa ngapi? Mane. Moja, mbili, tatu, nne. Mabawa mane ni nguvu yenye hii falme ilikuwa nayo. Hapa sasa Mungu anaonyesha Daniel jinsi hii falme hapa sasa itataka simama na mwisho itagawanyika sehemu nne. Hapa ni apre kifo cha mtawala wa kwanza wa ambaye aliongoza hii falme ya Greece, Alexander le Grand. Amena. Sasa kufaka ndio utawala wake utagawanyika ngapi?
Amen.
Mara nne. Ndio hii vichwa ngapi? Vichwa vinne. Amena. Ila mwanzo kulingana hapa kwa Danieli sura yake 8 tunaona kwamba kuko beberu na kondoo.
Amen.
Amena.
Amen.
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 Hii beberu hapa ni utawala gani? Utawala wa Yunani au wa Greece. Hii yani hii beberu hapa ndo utawala gani wa Greece? Beberu. Hii kondoo dume na pembe mbili ndo utawala wa Media na Persia. Amena.
Amen.
Msomaji, angalia kwanza Danieli 8:20 pale.
8:20 Danieli inasema hivi.
Ndio.
8:20 yake inasema hivi.
Twende.
Kondoo ndume ambayo alimuona alikuwa na pembe mbili.
Kondoo ndume ambayo uliyemuona Ilikuwa na pembe kama mbili, moja, mbili.
Wao ni wafalme wa Media na Persia.
Wao ni wafalme wa Media na Persia. Pale pale shuka chini.
Na yule beberu mwenye manyoya
Yule beberu mwenye manyoya mingi
ni mfalme wa Uyunani.
ni mfalme nini wa Yunani.
Na pembe kubwa iliyo katikati ya macho yake
Pembe kubwa iliyokuwa katikati ya macho yake Ni mfalme wa kwanza.
ni mfalme wa kwanza. Na tena kwa maneno ya pembe iliyovunjika, pahali pake pembe nne ziliposimama, falme nne zitasimama kutoka katika taifa lile.
Yaani hii pembe ni mfalme wa ngapi? Wa kwanza wa Yunani, no Alexander le Grand. Hapa hii pembe kulingana na unabii, lakini wakati itavunjika. Yaani Mungu anaambia Danieli, lakini wakati ule mfalme wa kwanza atawezeshaka hii utawala wa Greece kuwa puissance mondiale. Amena.
Amen.
Atakufaka. Apre yeye kufa kutanukaka pembe ngapi? Nne. Moja, mbili, tatu, nne. Kwenye nini? Kwenye hii beberu. Amen.
Amen.
Hizi pembe nne hapa ndio hii, ndio hivi vichwa ngapi? Vile moja, mbili, tatu, nne. Ndio tena haya nini? Mabao ngapi? Mane. Moja, mbili, tatu, nne. Amena.
Amen.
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 Soma chini.
Naam, inashuka inasema Falme nne zitasimama kutoka katika taifa lile, lakini si kwa nguvu yake.
Ndiyo. Banduku ni maajabu. Unaona kama haya maneno uko unasoma unatafakari, Mungu anaprofetize vitu vya vilikuwa vya kuwaka. Anasema Danieli, dunia jinsi itatembea itakuwa ni hivi. Amena.
Amen.
Na mpaka ujio wa Masia. Fungua mtu masikio, utafika na sio wakati wetu leo. Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Utafika uelewe jinsi Mungu anataka kuprofetize. Sasa tunaishi profesia ya Mungu mombe leo. Amena.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Shuka pale chini.
Na kwa wakati wa mwisho wa ufalme wao, wakati wakosaji watakapotimia.
Acha kwenda pale vile kwanza. Yaani hii falme ya Greece ndio inataka kupitia dunia mzima Mungu wake. Najua hata historia mlisoma. Amena.
Amen.
Habari ya Zeus. Kisha aliabudiwa ulimwengu mzima. Amen. Na miungu ya kike ambayo ilikuwa ikiabudiwa hapo huku Mgresi. Amen. Yaani mfalme, yaani ukichunguza utakuta kuna mungu mke aliitwa kwa jina la Ceres. Yaani balikuwa na miungu ya mingi. Me hawakuwa sanamu ya mungu mke. Amen.
Amen.
Efeso alikuwa na jina yake, jina ambalo linaitwa Diane au Astaroth, Astarte. Amen.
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 Na huyu mungu mke anaanza kuabudiwa wapi? Tokea wapi? Tokea mu Egypte, Isis. Yaani falme nyingi za dunia zilikuwa zinabudisha watu miungu ya kike. Amena.
Amen.
Na leo Roma naye inakamata ndo jina la Rosa Mystica. Amena.
Amen.
Ambao leo amepangwa jina la Bikira Maria. Sasa ili nyama zote moya tu ndoli ipata Danieli apende ajue zaidi. Angalia business yake.
19 7:19 za Danieli.
Ndio.
Na inasema hivi. Halafu
Nikataka kujua maana ya kweli ya nyama ya nne.
nikataka kujua maana ya kweli ya nyama ya nne aliyekuwa mbali nao wote,
Hii nyama ya nne ilikuwa mbali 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 na hizi zingine zote.
ya kuogopesha sana, mwenye meno aliyokuwa ya chuma
Naongea sana. Mwenye meno ya chuma
na kucha zake za shaba,
ilikuwa na kucha ngapi za shaba,
aliyekula na kuvunja vipande vipande
Yaani Danieli alipenda ajue maana ya kweli ya nyama ya nne yenye ilikuwa na meno ya chuma, makucha ya shaba, iliyokula na kuvunja nini pale vipande, ikanyaga dunia ikakula na mabesha kijini
na kukanyaga baki kwa miguu yake.
na mabesha bakia kwani ikakanyaga kwa nini? Kwa miguu yake mabaki yote ikakanyaga. Bali ya kupenda hata kamoya kapone. Amena.
Amen.
Hii nyama hii. Amena.
Amen.
Ilikuwa dunia. Dunia gani ilikula? Tunapoongea habari ya hii nyama ni falme ya Roma. Haleluya.
Amen.
Falme ya nani? Ya Roma. Utawala gani? Wa Roma. Kiunabii Mungu anaonesha nguvu ya utawala wa Roma. Itakuwa na meno ya chuma na tena itakula dunia, itaponda ponda, itasagasaga. Amena.
Amen.
Na madeshe itabakia yote itakanyaga kanyaga. Hata usikamati habari mkiroho, iko mkimwili pia mkiroho. Sa Roma iliinuka. Biblia inasema nini? Pale Danieli, angalia Danieli 8:23, usikie jina ambayo iliitwa. Twende pale.
8:23 Daniel.
Twende.
Na kwa wakati wa mwisho wa ufalme wao,
Na kwa wakati wa mwisho ufalme wao,
wakati wakosaji atakapotimia, mfalme mwenye uso mkali
wakati wa kusanyika utakapotimia, mfalme mwenye uso mkali
anayefahamu mafumbo atasimama.
anayefahamu mafumbo atasimama. Ndio huyo. Amen.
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 Kiunabii ni mfalme mwenye uso mkali. Amena.
Amen.
Yaani huu utawala wa Roma. Amena.
Amen.
Shuka chini.
Na nguvu zake zitakuwa nyingi, lakini si kwa uwezo wake mwenyewe.
Na nguvu zake zitakuwa nyingi, Shuka pale chini.
Naye ataharibu kustaajabisha watu na kusitawi na kufanya mapenzi yake.
Naye na kustawi na kufanya mapenzi yake.
Naye ataharibu wenye uwezo na watu watakatifu, na kwa mashauri yake atafanya ila kusitawi mikononi mwake, na atajitukuza mwenyewe moyoni mwake, na ataangamiza wengi Katika hali yao ya salama.
Naye ataharibu wenye uwezo watu watakatifu. Na anajitukuza mwenyewe moyoni mwake. Ataangamiza wengi katika hali yake ya salama.
Atasimama vile vile juu ya wakuu, ya mkubwa wa wakubwa,
Anasema atasimama vile vile juu ya mkubwa wa wakubwa ambaye ni Yesu Kristo.
lakini atavunjwa pasipo kazi ya mikono.
Kuna wakati atavunjwa. Amena.
Amen.
Sasa nini kazi ya mikono?
Amen. Amen.
Jinsi hapa hii sanamu ilivunjwa kiunabii. Yaani Danieli alipotafsiri ndoto ya mfalme Nebukadneza akaona jiwe ambalo lilichongwa pasina kazi ya mikono likakuja likavunja sanamu, likavunja dhahabu, fedha, shaba ambayo ndio chuma ipo hapa na hii chuma ndio hii hapa hivi. Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Yaani iko siku itavunjwa kiunabii. Amena.
Amen.
Lakini kwa leo, ndugu mpendwa, tuelewe nini? Hii falme ya nne hapa kwenye ndoto ya nabii Danieli alipenda ajue sana maana ya kweli ya hii nyama ya nne ilikuwa mbali na hizi zingine zote, ya meno ya chuma ilikula dunia, kuponda ponda, kusakaje kwachu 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 kwachu. Amen.
Amen.
Yaani kinamna ya kwanza ya kiserikali Sarama iliinuka ilaka domine falme zote kutoka chini ya uongozi wake. Amen.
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 Hii falme hii ilifika mpaka yani ambaye Yesu azaliwe, Roma ilikuwa tayari kwa nini mamlaka juu ya Israeli. Nataka domine Israeli. Israeli ilikuwa dirige na magouverneur romain. Amen. Donc batawala ba Israeli badomine Israeli wakati ni Yesu yazaliwa Barumi.
Amen.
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 Amen, amen.
Amen.
Shangilia Yesu Kristo.
Anastahili milele yote.
Angalia wakati Yesu azaliwa. Rome sasa nini? Rome ikaimpose Herode. Hapo watoto wa nani watoto wa nini? Bauawe. Haiko vile.
Ndio.
Haiko Biblia ile.
Biblia.
Amena.
Amen.
Watoto wadogo bauawe Rome. Sasa niambie falme ambaye kwaka hata na huruma na barufone. Hawakukufaka.
Bali kufa.
Haikubauaka.
Bali kufa kabisa.
Haikubauaka ndugu yangu mkutano. Amen, amen.
Amen.
Haikubauaka watoto wadogo. Rome ilikuwa watoto wadogo. Sasa wewe ndio atakuhurumia. Haleluya.
Amen.
Itakuhurumia wewe. Haikuwa na huruma na barufone. Babebe banga bazaliwa. Rome ilipondaka kuua. Amen, amen.
Amen.
Ndio hii nyama ya ine ilikuwa na meno ya chuma, ilikuwa dunia ikaponda ponda dunia. Amen, amen.
Amen.
Sikia angalia pale kuiti ndefu. Sikia kazi yenye hii nyama ilifanya. Twende.
8:9 inasema hivi, naisoma kwa jina la Yesu Kristo.
Daniel. Hey. Hey.
Aya inasema hivi: na katika moja ya pembe hizi ilitokea pembe ndogo iliyokuwa sana kwa upande wa kusini na kwa upande wa mashariki na upande wa nchi ya utukufu, na ilipata nguvu hata kufikiria jeshi la mbingu, na ikaangusha chini nyingine la jeshi na za nyota na kuzikanyaga, ndiyo ikajitukuza hata juu ya mkubwa wa jeshi, ikaondosha kwake sadaka,
Hey. Ndio. Hey. Twende pale. Twende pale. Twende pale. Ilipata nguvu. Hey. Twende pale. Hey. Hey. Twende pale. Mkuu wa jeshi nani? Ni Yesu Kristo mwenyewe. Amen. Twende.
ikaondosha kwake sadaka ya kuteketezwa daima, na pahali pa patakatifu pake paliangushwa, na jeshi lilitolewa kwake pamoja na sadaka ya kuteketezwa daima kwa sababu ya makosa, na ikatupa kweli chini,
Hey. Ndio. Hey. Ndio. Na sikia hii falme hii. Kwa nini?
ikatupa kweli chini.
Ikatupa kweli chini. Kiunabii Mungu anasema Danieli, wakati ya hii falme itakapata kweli ya Mungu. Fanya nini? Chini. Kuna kuweka na kutupa. Yeye fanya nini? Itaita kutupa. Yaani kusabote kweli ya Mungu chini. Ndio maana leo najikwambia kama ile yenye mnapeleka leo masanamu za Bikira Maria na misalaba ni imani za kukufa, ni imani za Kiroma, hautakubali. Kweli kufanya nini? Itafanya nini? Kufanya nini? Chini. Amena.
Amen.
Shuka pale 19, shuka pale. Twende hapa na kuwa kwambie.
7:19.
Twende pale pale, twende sasa, twende haraka.
7:19, kitabu cha Danieli.
Ndio.
Naam, inashuka na kwa 20 inasema, na ya pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake, na pembe nyingine iliyopanda, na mbele yake pembe tatu zilianguka,
Ndio. Nyingine iliyopanda. Moja, mbili, tatu zikaanguka.
na hata pembe ile iliyokuwa na macho na kinywa kilichosema maneno makubwa, ilionekana kuwa hodari kuliko wenzake.
Pembe ilikuwa nini na macho? Hii pembe sasa ilipanda. Amena.
Amen.
Hii pembe ni nini? Amen.
Amen.
Juu hapa ba Témoins de Jéhovah bandanganya sana watu. Amena.
Amen.
Kwa ufupi, Hii pembe ni nini? Amen.
Amen.
Hii pembe ni utawala wa papa, papauté. Kiunabii hii nyama ni Roma. Katika Roma kunabii Mungu anaonyesha nini Danieli? Katika wakati Mroma kuna tawi ambayo itainukaka. Hiyo tawi ambayo itainukaka, amena, itanena maneno makubwa ya makufuru.
Amena.
Amen.
Amen.
Makufuru gani ambayo itanena? Itamkufuru Mungu. Amena.
Amen.
Sheria ya Mungu itaja chini. Rome. Amen.
Amena.
Sasa papauté linuka. Unajua vingapi vyenye iliimpose dunia? Ndio hapa hivi. Hizi nchi ambazo zilipingana na mamlaka ya upapa ambayo iliyostrogoti zikapingana na mamlaka gani ya upapa, zikapigwa chini. Amena.
Amen.
Upapa sasa uliinuka ukanena maneno makubwa ya makufuru. Le très saint père. Baba mtakatifu sana. Amonaki isema waka wanaandika hata na manguo wanampublier Pape le très saint père. Baba mtakatifu sana. Mtakatifu sana ni nani? Ni Mungu peke yake. Sisi ni watakatifu, ila hatuko watakatifu sana. Sana ni Mungu peke yake. Upapa ukachukua nafasi ya Mungu, mamlaka ya nani? Ya Mungu. Yuko mpendwa, njoo pale ile brochure uko pale. Amena.
Amen.
Yaani upapa ukachukua nini? Mamlaka gani ya Mungu? Le très saint père. Pape akawa na mamlaka, ndiye anasema ndio vile vile. Amen.
Amen.
Pape wakampa pouvoir papauté. Benye anasema ndo vile vile. Sema vile vile, sema nini?
Nous tenons sur cette terre la place du Dieu Tout-Puissant.
Unasikia? Amen.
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 Yaani le pape tayari wanabana nafasi ya Mungu. Amen. Na huku wakijiweka mamlaka ya Mungu, huku wakijiita oh ndo Mungu, juke wanaamua ndo kile kile.
Amen. Le pape n'est pas seulement le représentant de Jésus-Christ, mais il est Jésus-Christ caché sous le voile de la chair.
Le pape uko nasikia pale? Uko nasikia pale? Amen.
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 Pape. Donc l'existence ya papauté kila mwaka, kila mwezi balikuwa bana massacrer watu juu ya kupinga papauté. Amen.
Amen.